Pasi ambayo unaweza ukaombea mkopo benki. Ulistahili kumkataa Clatous Chota Chama ama unapaswa kumuomba radhi ama kumuomba msamaha?
Umeuliza swali ambalo ni zuri sana. Unajua mimi sipendi kurudi nyuma ambao tushatoka. Wanakuambia samaki mkunje angali mbichi. Mimi nataka nikwambie Chama sisi tulimsajili mwanzoni. Wakati anakuja alijaribu kufanya vizuri sana. Tukamuuza akiwa kwenye ubora. Alivyorudi akurudisha ule ubora tuliokuwa tumemuuza nao. Sawa. Akawa anafanya ovyo sana. Kila mtu alimuona Chama anafanya ovyo. Sio mimi tu, watu wengi waliona anafanya ovyo. Mimi 100% hata juzi kati walivyokuwa sema tunamhitaji Chama tunamrudisha, sijui ni na nini, niliona bado uongozi bado hujakaa sawa kumrudisha Chama. Lakini ninachokiamini kwa sababu mimi ni mwana football association na kufuatilia mpira na mpira nimeucheza, najua mchezaji anabadilika kutokana na kocha anayekutana naye. Hiyo ni namba ya kwanza. Kwa hiyo mtu wa kwanza kumsifia pale, tumsifie Beka.
Steve ndo kambadilisha Clatous Chota.
Steve Barker tunabidi tumsifie, akambadilisha Bwana Chama, na pia turudi kwenye benchi la ufundi ambao waliona Chama anaweza akarudi kumalizia pasi walizokuwa wanazihitaji kwa Chama, ambao na Chama amekuja akawasikiliza viongozi wanataka nini, akabidi afanye wajibu wake. Siwezi nikashangaa sana kwa nini Chama anafanya vile. Aliwahi kufanya mpaka nchi nyingine zikamuona kumnunua akiwa Simba. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya ndio kitu tulichokuwa tunakihitaji mwanzoni hawa anakifanya, ambao kutuweza kutuhofu mpaka tukamwacha akachukuliwa na wapinzani wenzetu huko. Lakini sasa hivi naweza nikakwambia Chama yuko kwenye fomu nzuri, lakini anakuwa bora kutokana na nini? Anakuwa bora kutokana na Simba dirisha dogo hawajakosea. Simba dirisha dogo, viongozi, kamati ya ufundi hawajakosea. Wamefanya usajili ambao ni mzuri sana, ambao hata Chama ana watu anakutana nao. Wewe unavyofikiria Mpanzu ni wa kuanza nje?
Elie Mpanzu Kibisawala.
Wa kumwanzisha nje? Ni kwa sababu Simba sasa hivi uwezo ukajua first 11 inaenda kukaa nani. Nadhani hata Beka bado hajawa na first 11 hajaipata ya Simba. Kwa sababu unatoa chuma unaingiza chuma.
Sahihi.
Vyuma viko nje, vyuma viko ndani. Kwa hiyo mimi nafikiria tunaweza tukafanya mengi, sio hapa hapa Tanzania, hata nje ya nchi tunaweza tukafanya mengi.
Elie Mpanzu Kibisawala umesema kwamba hivi sasa anatokea benchi. Performance yake ni kama watu walizungumza Elie Mpanzu ameshuka kiwango. Kwa wewe unavyomuona, ameanza sasa kurejea yule Mpanzu ambaye watu wanamfahamu.
Ni kweli Mpanzu kiwango kweli kilikuwa akilizishi. Kilikuwa akilizishi, hata sisi tulikuwa tunaona kwamba tatizo ni nini. Ila kwa mimi nilikuwa nafahamu kwa sababu Mpanzu unajua na muda alikuwa amefiwa na mtoto wake. Mtu anayepoteza mtoto au mzazi au mke, yoyote yule ambaye anamhusu moja kwa moja kwenye brain, ni lazima hauwezi ukapata mpira mzuri wa Mpanzu wakati ametoka kupoteza kijana wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba zile ni stress za nini? Za kifamilia. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nilikuwa najua bado najua Mpanzu anaweza akafanya, anaweza akatulia na akafanya vyema. Pia alikuwa bado anahitaji mtu. Kwa mfano kama pasi ya Chama tunaiongelea sana, ndiye aliyokutana nayo Mpanzu. Mpanzu sio mtu wa kufuata fuata mpira nyuma. Mpanzu anahitaji pati na ambaye atamwekea mipira amalize. Yule ndio Mpanzu tunaomjua sisi. Yule ndio Mpanzu tunaomjua sisi. Nakwambia yule ndio Mpanzu tunaomjua sisi. Huyo ndio Mpanzu ambao anaumiza vichwa. Wana Yanga wanamtafuta asubuhi na jioni Mpanzu. Lakini kutokana uwezo wa kumsajili Mpanzu hawana. Ndio maana unasikia mara yuko kwa mkopo, mara tunamchukua kesho. Uwezo wa kumchukua Mpanzu hawana. Mpaka sisi tuwe tuamue.
Sina nyinyi mnaweza kumwachia kwa hii performance ambayo anaionyesha.
Kwa performance anayoionyesha, kwa sababu unajua Simba ni kubwa. Mpaka sasa hivi Tanzania hii Simba na mpinzani. Ukizungumza ukubwa, ukizungumza jinsi anavyoweza kutangaza Tanzania, anabeba bendera mbili, anabeba bendera ya taifa, anabeba bendera ya Simba ambao ni klabu kama klabu. Kwa hiyo ukija kuangalia yuko nafasi ya ngapi katika vilabu bora Afrika, yuko juu, anayefuata ni Yanga, yuko nyuma yake. Kwa hiyo bado Simba ni bendera nzuri ambayo inaashiria upepo wa mpira kwenye nchi hii.
Sawa. Msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara unasoma mkiwa nafasi ya 4 mkiwa na alama 27. Young Africans akiwa anaongoza akiwa na alama 32, tofauti ya alama 5. Mwaya, mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ubingwa unauona dalili ya msimu huu mkipiku mbele ya Young Africans?
Tatizo watu ambao wanatakiwa, yani mimi napenda yani unajua mimi ni mwalimu Napenda sometimes niwe napenda kufundisha. Unabidi uangalie Simba anavyokuwa anacheza na vilabu hivi mbalimbali. Unakuta Simba chezi na, kwa mfano kama jana tulikuwa tunacheza na Singida. Sio Simba alikuwa anacheza na Singida.
Simba anakuwa anacheza na vilabu zaidi ya vinne. Akiwa anacheza na Singida, ujue Yanga kati ya mguu. Ujue Dodoma Jiji kati ya mguu pale. Kwa hiyo unakuta Simba anapambana, yani kadri yani ya nguvu nyingi anazimaliza, kwa sababu anakutana na vilabu mbalimbali ambavyo vinawania Simba abakishe point na Simba anajikwangua mpaka anaondoka na point. Kwa hiyo Simba na wakati mgumu sana. Ila mimi nataka nitoe angalizo kwa vilabu vyote ambavyo vinakuwa vinaishambulia Simba. Mimi nadhani vinazidi kuijenga Simba ifanye vizuri kimataifa. Ndio maana sisi kimataifa, na ndio siri Simba kimataifa anafanya vizuri kuliko vilabu vyote vilivyoko Tanzania, kwa sababu anapaniwa sana.
Mnakutana na ushindani.
Unakutana na ushindani ndani ya nchi na ukienda nje unakutana na ushindani. Kwa hiyo unajikuta ushindani sisi tumefanyaje? Tumeuzoea. Mimi naweza kumnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mstaafu, aliwahi kuongea, Yanga mnashinda kwa ujanja ujanja. Mkiondoa janja janja zenu, mkatuliza vichwa, mnaweza mkafanya vizuri kama upande wa pili ambao ni Simba. Simba wamenyoka, Yanga mjanyoka. Ina maana mimi nataka nikwambieni sindano. Yanga bila ujanja ujanja hawana mpira wowote hapa kwenye nchi yetu.
Kwani uamini Yanga kutana na huo ushindani?
Hajawahi kukutana na ushindani, labda ushindani akiwa anakutana na Simba tu. Na ndio hivyo unasikia katoboa vyumba, mara mwagilie dawa, mara atoboe nini. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi vinajitokeza sana. Mara azuie watu. Ila mimi nakwambia na niangalizo nataka niwaambie, haya mambo yana mwisho. Haya mambo yana mwisho, wanabidi wajifunze. Kwa mfano, ngoja nikwambie. Simba sisi tunaanza klabu bingwa tulikuwa ni tunaonekana kweli performance zetu ni mbovu. Hatuwezi kuficha.
Sawa.
Mpira unachezwa wazi, kila mtu anaangalia. Performance zilikuwa ni mbovu. Lakini walivyotulia kwamba tunafeli wapi Simba, wakabidi wafanye usajili. Usajili uliofanyika ni mzuri sana wa dirisha dogo. Mpaka sasa hivi unaona kama tungekuwa tuko nao kwenye klabu bingwa tusingerudi. Lakini ile timu ambayo ilikuwa imezoea ujanja ujanja imeishia pale pale. Ndio maana tukaambia tunapokuwa tunatinga robo finali ya barani Afrika, tuwe shirikisho, tuwe klabu bingwa, mjue sisi ni wamba, tumeingia kama mara 7 mfululizo.
Kwa Muhaya, ukiangalia dalili sasa, Young Africans anashinda, yupo juu, ana alama 32, wewe una alama 27. Unaona ukimpika Young Africans kwenye ubingwa?
Tofauti nayoiona naona ni pointi 5. Pointi 5 ni mchezo mmoja tu au michezo miwili, tuchukulie michezo miwili. Sasa kama ni swala la michezo miwili, mimi ninachokiamini ni kitu kidogo sana ambao tunaweza tukakiondoa kwa muda mchache sana. Sio swala la kusema kwamba linaweza ikawepo na labda ramla ramla, no. Tunaweza tukabadilisha aliyoko juu akarudi nyuma yetu, kwa sababu ni michezo miwili na mpira ni mchezo wa makosa. One mistake one goal. Kwa hiyo ikitokea mistake yoyote, lolote linaweza katokea. Mimi bado naiona Simba tunapambania ubingwa na tunaweza tukauchukua, kwa sababu nia tunayo, vijana tunao, kamati ya usimamizi moja kwa moja vijana wa Simba iko sawa, kamati ya viungo. Unajua mpira sana huko kwenye viungo, watu wengine wanakuwa haelewi nini maana ya wachezaji. Wachezaji wote mnaowaona wanasimama kwa mwalimu wa viungo. Mwalimu wa viungo akiwa bora, mjue mnaenda kufanya vizuri. Mwalimu wa viungo akiwa mbovu, yani bora hata muda mwingine uongozi wewe unalemalema, lakini mwalimu wa viungo yuko salama. Akiwa salama, mnaweza mkapata performance ambayo ni nzuri za kila mchezaji.
Muhaya, umesema kwamba mnaweza mkachukua ubingwa. Alama 5 unafikiri Young Africans atadondosha kwa nani?
Nimekuambia one mistake, one goal. Kama atadondosha, yani kila mtu ashinde mechi zake, basi litatokea la kutokea, lakini utakuta sisi tutakuwa na mpinzani mwingine ambaye atakuja kutuondoa nafasi ya pili. Yani hapo tuseme kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa hiyo kama kila mtu atashinda mechi zake, ni wazi utakuwa nafasi ya
Basi huenda mimi naenda kwa nafasi ya pili. Kwa sababu unaponipigia kwamba nafasi ya 4 niliyopo, usitegemee niko nafasi ya 4 kimichezo kwamba nimelingana nao walioko nafasi ya 3 na ya pili labda. Hapana, ni watu wamenipita michezo. Mimi nikimaliza michezo yangu narudi pale pale. Kwa ni jambo la kawaida sana. Na mchezo mimi amini mpira unachezewa sehemu ya wazi na kila mtu anauona. Kila mtu, kila Mtanzania popote alipo. Mimi nataka niwaambie na mashabiki waliopo wa Simba, wazidi kuunga mkono Simba yetu. Kwa sababu gani? Simba imezaliwa upya. Unaona vijana ambao tulikuwa tunaona wazee sasa hivi wanatembea. Mpaka mimi leo hii nakwambia Chama namuona anarudi sehemu ile ambayo tulikuwa tumemsajili akiwa kwenye ubora wake. Chama sasa hivi namuona amerudi kwenye ubora wake. Mpanzu tunaomjua kimpasia anamaliza mambo. Ishafanya kama mara 4. Kitu alichokifanya jana ishafanya mara 4. Na hicho hicho ndio kilisababisha tumsajili kumtoa alipokuwepo. Ukimpasia Mpanzu anamaliza. Ni migogoro tu midogo midogo ya kifamilia, kufiwa.
Labda mambo mengine madogo madogo hayo, lakini Simba iko imara sasa hivi.
Simba ipo imara.
Imezaliwa upya, Simba iko imara.
Na mechi mbili zilizobaki mkoani unaweza ona kabisa mkirudi na